Ripoti ya hivi karibuni ya Wizara ya Elimu ilionyesha kuwa kuna ukosefu mkubwa wa elimu ya kiufundi miongoni mwa vijana, hali ambayo imepelekea serikali ya kaunti hiyo kuanzisha vyuo 30 vya mafunzo anuwai yatakayotoa mafunzo kwa gharama ya chini.
Apart from constructing 25 polytechnics and 100 ECD classrooms and buying the equipments for them, we have also what we call Trans Nzoia Elimu Bursary Fund. In this fund, for the last 2 years, every year we've been giving 2.5 million per ward. For the 2013-2014, 2014-2015, we gave 2.5. In total, we've given 5 million per ward.
Kulingana na mkurugenzi wa elimu Eliud Lusweti, serikali ya kaunti hii imenunua vifaa vya kisasa vya kiufundi vilivyogharimu takriban shilingi milioni 40 na vinatarajiwa kuwafaidi wanafunzi 7,000 ambao tayari wamejisajili kuanza rasmi mafunzo hayo.
This is just an example of one of the 25 projects that the county government has constructed. There are others that are underway, they are almost complete, for the purposes of helping our youth that didn't have any technical skills so that they can be able to come and join this center. We are expecting a number of youth who didn't have skills and were just out there at home to join in large numbers in this center here and take advantage of the political goodwill that His Excellency the Governor has put in place.
Kutokana na kukithiri kwa umaskini kwenye kaunti hii, Wizara ya Elimu imetoa asilimia 30 ya fedha zitakazotumika kuwafadhili wanafunzi kutoka jamii maskini kugharamia elimu ya wanafunzi wa vyuo hivyo. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.